Mimi niliyesimama hapa naitwa Martha Raphael Chiomba ambaye ni katibu mkuu wa NCCR Mageuzi. Sasa nimewaita hapa kuongelea jambo moja tu, kwa sababu kuna mambo mengi sana sisi NCCR Mageuzi yanaendelea ndani ya chama, lakini kuna upotoshaji mkubwa ambao unaendelea hususan kwenye ishu ambayo inanihusu mimi mwenyewe binafsi, na hiyo ndio ishu ambayo nitaiongelea. Nadhani wengi wenu mmesikia kulikuwa na mambo mengi yanaendelea, haswa pale nilipoombwa, sio ombwa, nilipotakiwa kujiuzuru. Sasa hilo ndilo nitakaloongelea zaidi. Mnamo tarehe 17 mwezi wa pili niliitwa nyumbani kwa mwenyekiti, na hii nataka niiweke clear, yaani niweke record clear. Niliitwa nyumbani kwa mwenyekiti, na hapo nyumbani kwa mwenyekiti niliwakuta viongozi wawili wanaume wa chama, ambapo alikuwa ni ndugu Mustafa Muro pamoja na Hemedi Msabaha. Niliitwa nikaingia kwenye chumba ambacho mwenyekiti anakitumia kama ofisi. Sasa yaliyotokea humo ndani ni kama yafuatavyo. Niliombwa niwape simu kwa sababu kulikuwa na maongezi nyeti ambayo wasingependa, walidhani kwamba nikibaki na simu ninaweza kurekodi. Kwa hiyo mwenyekiti alichukua simu yangu akaiweka anapojua mwenyewe. Basi mimi nilijua ni kikao tu cha kawaida, sina hili na lile. Naambiwa kwamba kuna vijana ambao wanakutaka wewe katibu mkuu ujiuzuru, na wameshaweka petition, na hao vijana wameenda mbali zaidi, wametuma barua yao kwenye mitandao ya kijamii, nadhani ilikuwa ni Jamii Forum. Sasa kwa hali ya kawaida mimi nikiwa kama katibu mkuu nasema kama kuna tatizo lolote, si kuna nani, tuna vyombo vya ndani ya chama ambavyo tumejiwekea, kuna utaratibu ambao unafuatwa. Lakini hiyo haikutosha, nikaambiwa kwamba ili kulinda reputation yako ni afadhali ujiuzuru, kwa sababu inasemekana hufanyi kazi zako vizuri na vijana hawaoni chochote unachokifanya. Na mimi nikawauliza, kwani kazi za katibu mkuu ni zipi? Ni uendeshaji wa chama wa kila siku, na kazi ambazo ninazozifanya mimi natimiza matakwa yangu kama katibu mkuu. Ninaitisha vikao vyote vya kikatiba, ninafanya management ya pale ofisini kama inavyopaswa. Lakini malumbano yalikuwa makali, na mbaya zaidi, mmoja wa wale watu wawili aliendelea na kuniattack kwa maneno makali ambayo ya udhalilishaji. Alafu nabaki unajiuliza, kama hii kitu ni nzuri, ina nia njema, kwa nini nimeitwa nyumbani kwa mwenyekiti mimi mwenyewe, kwanza nikiwa mwanamke, alafu pili wanaume wako watatu, ninashinikizwa nijiuzuru? Sasa ndugu wanahabari, nataka muelewe kwamba mimi sikuweza kuchukua hatua yoyote zaidi ya kuwaambia, niambieni ni njia gani mnayotaka mimi nifuate. Mnataka nijiuzuru kwa kuita media au mnataka nijiuzuru kwa kuandika barua? Akaniambia hapana, wewe andika tu barua. Nikaambia okay. Sasa nikauliza maswali, wenzangu walionitangulia waliondokaje? Waliandikiwa barua au waliandika wenyewe? Kaambiwa mmoja aliandika mwenyewe, mwingine alisaidiwa kuandika. Nikamwambia okay, kwa sababu mimi afya yangu sio nzuri, na hiyo tarehe 17 walivyoniita nilikuwa natokea hospitali, hawakufikiria kabisa kwamba huyu mama anapita kwenye wakati mgumu wa kiafya, ngoja amalize mambo yake ya afya ndio tuje kuhangaika na vitu kama hivyo. Wao hiko kwao kilikuwa hakuna. Nikamwambia kwa sababu mimi naendelea na mambo ya hospitali, niandikieni hiyo barua mtaniletea. Na kweli mwenyekiti aliyekuwa mwenyekiti wa chama alisema angeiandika hiyo barua angeniletea. Baada ya kutoka hapo, na niliambiwa kwamba usiwasiliane na mtu yoyote, hii ni kitu ambayo tunaongea sisi kwa ajili ya kulinda reputation yako. Na mimi nikawaambia sawa. Kwa kweli ninawaambia ni kuanzia tarehe 17 mwezi wa pili nilibadilisha namba zangu za simu, nikawa natumia simu ya mtoto wangu badala ya kutumia simu yangu, kwa sababu tayari nimeshaambiwa nisiwasiliane na mtu yoyote. Baada ya hapo nikatafuta ushauri kutoka kwa viongozi wenzangu. Jamani, ninaambiwa 1 2 3, mnalionaje hili?
Makamu mwenyekiti wa nani Zanzibar akaniambia hapana, huwezi ukajiuzuru, usikubali kusaini barua yoyote. Na nikaona hilo halitoshi, nikamshirikisha naibu katibu aliyekuwa naibu katibu ambaye ni ndugu Anton Kom, na bahati nzuri nilimpata, nilichukua siku mbili kumpata ndugu Kom. Tukaongea kwenye conference call, Kom na ndugu Peter Bakana na mimi mwenyewe tukiwa watatu. Nikawaambia kuna issue 1 2 3 ya kunitaka mimi nijiuzuru. Siwezi kufanya kitu kama hiko kwa sababu kwanza naona nani utaratibu sio, na kwa nini niitwe nyumbani kwa mwenyekiti na tuna ofisi, na kwa nini viongozi au kwanza sio viongozi wa nani wakuu wote wa chama, kwa nini viongozi wakuu, kama kulikuwa na kitu chochote ambacho kinanitaka mimi Martha Chiomba nijiuzuru, mngeniita pembeni au mngetumia nani mkutano mkuu mniite mnishauri kwamba nijiuzuru. Lakini behind the scene kulikuwa na ajenda yao, na ndio kipindi kile cha vuguvugu ya ACT walikuwa na mtafaruku. Ndugu Ahmed Masud alikuwa anatafuta na kundi lake aende wapi. Kwa habari nilizozisikia walimu-approach, sasa sijui yeye ndo aliwaambia kwamba angetamani moja ya position apewe ni ya ukatibu mkuu, na badala ya wao kunifuata kwa njia iliyo bora wakaamua kunitengenezea hizo allegation ili niachie waweze kumpa mtu ambaye wanamhitaji. Kwa kweli hicho kitendo kwangu mimi hakikuwa kizuri, na nilivyofanikiwa kuongea na Mheshimiwa Anton Kom ambaye alikuwa ni naibu katibu mkuu wa NCCR Mageuzi, na yeye aliniambia kwamba katibu, usijiuzuru, nenda kamwambia nani Mbatia, mimi nimekuambia shughulika na afya yako kwanza, then hayo mengine yatafuata. Kwa kweli Mheshimiwa Mbatia alinipigia simu siku ya Jumamosi, manake siku niliyokwenda kwake ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Akaniambia angetamani kupita pale kama Jumapili ningekuwepo, basi kwenye saa 5 apite nyumbani aweze kuniachia nani, kunipa hiyo barua ni sign pamoja na nani, pamoja na aliahidi kwamba angenisaidia kwenye gharama za hospitali, baadhi ya gharama za hospitali. Lakini nilivyomwambia mwenyekiti, unaweza ukapita, lakini mimi barua si sign, Mheshimiwa Komu ameniambia nisisaini, nishughulike na afya. Hapo ndipo mgogoro wa mimi na mwenyekiti ulipoanza. Manake sentence yake ya kwanza kwenye simu akaniambia you betrayed me. Na mimi nikamwambia mwenyekiti, nimekubetray vipi? Ngoja nitibiwe, nitaandika barua ya kunani ya ku resign. Then baada ya hapo mwenyekiti akaonekana hakufurahishwa, akasema kwa nini nilimuuliza Kom kwanza badala ya kurudi kwake kama nimebadilisha mawazo. Nikamwambia hii position sio position ambayo nilipewa tu, nilichaguliwa na wajumbe wa halmashauri kuu. Sasa kigenge tu cha watu wachache kinilazimishe mimi ku resign, hicho kitu hakipo. Anyway, tukaendelea hivyo, na hiyo Jumapili ambayo aliahidi kwamba angekuja hakuja. Na kwenye maongezi na simu nilimwambia kabisa, unaweza ukaja ukanisaidia kwenye gharama za hospitali kama ulivyokuwa umeahidi. Lakini akasema yeye ana damu na nyama, kwa hiyo anafikiria. Hadithi ikaishia hapo. Mwenyekiti hakuweza kunisaidia kwa chochote kwenye gharama zangu za hospitali. Na ku make matters worse, yani grupu lile la kwake, mimi nasema ni la kwake aliloliunda, lilipambana na mimi mwanzo mwisho. Nimefanyia operation tarehe 22, nimeruhusiwa siku ya Alhamisi, na nimefanyia operation kubwa kuanzia mwanzo wa tumbo mpaka mwisho wa tumbo. Ninarudi nyumbani siku ya Jumamosi iliyofuata. Kulikuwa na mtandao naamini uliundwa purposely kwa ajili yangu ambao naitwa kada wa NCCR Mageuzi. Siku ya Jumamosi na siku zingine zilizofuata nilitukanwa matusi yote hapa duniani na mwenyekiti na wakuu wengine wa NCCR Mageuzi wamo kwenye ile group, lakini walikuwa wanaona raha kwa mimi mwanamke kudhalilishwa. Nilivuliwa nguo na vijana wa NCCR Mageuzi ambao mimi nasema ni kikundi cha mwenyekiti na watu wake. Walinivua nguo, walinitukana matusi yote. Na hiyo ikawa, yani hali ilikuwa mbaya kwangu, ikapelekea mpaka mshono ukapasuka nusu. Na mshono wangu ulivyopasuka nusu, Nilipita kwenye maumivu makali, bado wanaendelea kunitukana. Baadhi ya viongozi wanamfuata mwenyekiti, mwenyekiti, tuliza watu wako. Kwa nini unaruhusu vijana wanafanya hiki wanachokifanya? Mwenyekiti anasema mimi sijawatuma, lakini yumo humo ndani anasoma, hakemei. Ila fanyika kitu ambacho kinamgusa yeye au kinagusa watu wake, atakemea na atastopisha. Na hii yote ni kwa sababu gani? Katibu mkuu kagoma kujiuzuru. Kwa hiyo wakaamua kunishughulikia perpendicular. Lakini namshukuru Mungu kwa ujasiri alionipa, pamoja na kwamba ni mwanamke. Nilikuta viongozi wengine, makatibu wakuu walionitangulia, nadhani unao waliondoka kwa staili hiyo hiyo. Ukipishana naye kidogo basi unakwenda na maji. Lakini mimi nilikataa na nimesema nitaendelea kusimama, na mimi ndio katibu mkuu wa NCCR Mageuzi na ninakiongoza chama na tutaenda vizuri katika mwenendo ambao unafaa. Nataka niwaoneshe wanahabari maumivu niliyopitia, mshono wangu ulivyovunjika, ulivyopasuka, samahani, ulikuwa hivi. Lakini sijawahi kuona baadhi hata ya viongozi wakija kuniona wa grupu lake na kuninani na kusema Martha, hiki ulichopitia sio. Na hii issue ya mimi kufika mpaka hapa nilipofika, nilimuhusisha kila kiongozi mkuu wa NCCR Mageuzi kwamba kuna jambo 1, 2, 3, 4, 5. Ninamshangaa aliyekuwa mwenyekiti anasimama with the audacity akisema kwamba kama niliweza kufanya hiyo tarehe 17, nimekaa mpaka huu mwezi wa 5 sijaenda polisi, hiyo ni jinai. Jinai ni jinai, hata kesho naweza nikaenda polisi, hata kesho naweza nikafungua mashtaka, kwa sababu jinai hata siku moja haifi. Jinai itaendelea kuwa jinai. Na namshangaa anasema kwamba maisha yake yako hatarini. Maisha yaliyoko hatarini ni ya mimi Martha Chiomba, katibu mkuu wa NCCR Mageuzi, ambaye ni mwanamke, ninaundiwa magenge na aliyekuwa mwenyekiti wangu. Nimekosa kosa kupigwa na mawe, na nyewe waandishi wa habari mlichukua baadhi ya picha. Naambiwa kwamba mimi naweka magenge. Anayeleta magenge ofisini makao makuu ni mwenyekiti na magenge yake. Si Mbeya anaonekana ameshika mawe. Waulize walitaka kunifanya nini? Lile maji yale mawe yalikuwa yaniangukie mimi. Kisa nimefunga ofisi kwa mujibu wa nani makubaliano ya mkutano wa halmashauri kuu, ya mkutano wa halmashauri kuu uliofanyika tarehe 21, ambao na mkutano wenyewe ulikuwa halali, lakini kwa sababu ya matakwa ya watu binafsi ambao wanataka vitu viende wanavyotaka wao, visiende kwa mujibu wa katiba, hatuwezi kukubali. Nimeenda nimefunga ofisi, baadaye vijana hao walirudi, walibomoa mlango, wakaweka vitasa vyao wanavyovijua. Mimi nimebaki na funguo, siwezi kuingia pale ofisini kwa sababu wamefunga ofisi. Na wao ndio wanafanya fujo, wanatupiga. Kiongozi mmoja wa hapa mkoa wa Dar es Salaam alipigwa, na mimi mwenyewe nimenusurika kupigwa, nimetolewa hivi hivi. Alafu leo mwenyekiti anaogopa nini? Mimi ndio nahitaji ulinzi, kwa sababu mpaka leo ninavyowaambia waandishi wa habari, nyumbani kwangu sijarudi. Ninaishi kama nani sijui, nalala huku, nalala kwa ndugu huyu, kesho kutwa nalala kwa ndugu huyu. Ijumaa mfano mzuri tu, tunataka tuingie ofisini, lakini mwenyekiti alikuja na watu wake ndani ya gari na gari lingine na vijana wake, kisa tusifungue ofisi ili tukifungua afanye mambo yake ya, tusijui yani alikuwa anatuterrorize. Sasa hivi kweli ndio tunasema kwamba NCCR Mageuzi tuna utu? Hatuna utu. Utu unatakiwa uanze within ourselves, ndio tu spread nje. Kwa maana hiyo ninasema mwenyekiti asiseme kwamba life yake iko in danger. Siku ile natoka pale ofisini, alinifuata yeye na magari yake mawili, gari lake na vijana wake. Ikaenda mimi kukimbilia polisi kwa sababu Wasamaria mema alinipigia simu, katibu unafuatwa, niingia kwenye kituo chochote cha polisi. Na niliingia Central, mnaweza mkafuatilia. Bahati nzuri nikaenda nikamkuta mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Ilala, na kutoka pale nilitoka na gari lingine Na mkuu yule alinisindikiza nje, nikatokea mlango wa nyuma. Alafu yeye anakujaje anasema kwamba maisha yake yako in danger. Vitu vipo na mwenyekiti amesimamishwa, hajafukuzwa kama anavyosema wauni wengine, wauni wengine. Yeye ndio anatuletea uhuni ndani ya chama. Sisi sio wauni. Vikao vyote vilivyofanyika ni halali. Huwezi ukawa una postpone tu unavyotaka wewe, hamna. Na tunasema hivi, asubiri mkutano mkuu unaokuja, atajitetea. Lakini masuala ya kusema kwamba hajawahi kuniteka, hajawahi kunilazimisha kwamba nisi resign, akiwa yeye pamoja na Mustafa Muro pamoja na Msabaa, ndugu Msabaa, wote kwa pamoja walikuwa wananilazimisha ni resign. Na kwa sababu mimi sipelekeshi ovyo ovyo, nimegoma na lazima najua haki zangu. Najua hiki ninachokifanya ni kigumu sana. Siku yoyote mnaweza mkasikia nimekufa, nikapigwa risasi au nikafanyiwa chochote, lakini I'm ready for that as long as tunaweka misingi sawa iliyonyooka na tuwe na demokrasia ya kweli. Kwa nini tunakuwa na demokrasia za kubumbabumba? Tunavaa ngozi za kondoo kwa nini? Tukiwa huku tuna behave hivi, mkiwa huku mna behave vile. Nataka tu niwapitishe kidogo kwenye swala la mkutano mkuu ambao unasema ulikifuta kikao cha tarehe 21. Kikao cha tarehe 21 hakikufutwa. Mkutano wa tarehe 15 ulikuwa ni mkutano wa maridhiano, na mimi mwenyewe ndio niliuandaa, lakini wao kwa matakwa yao wanaojua wenyewe waliyabadilisha na kuleta ajenda ambazo sizo. Na ajenda iliyokuwa inazungumziwa pale ni Martha Chiomba, katibu mkuu. Tumsimamishe katibu mkuu. Lakini at the end of the day hatukufikia maazimio yoyote. Na kile kikao kilikuwa batili. Mwenyekiti anatuhuma zimejaa, na huyo aliyekuwa naibu katibu anatuhuma. Hivi vikao vitaongozwaje na viongozi ambao wenye tuhuma kwa kumsulubu mtu mmoja? Hapana. Kwa hiyo mimi nataka niwaambieni wanahabari, nimeamua kuja hii kuiweka hili swala wazi kabisa. Niko tayari kwenda popote. Niliitwa, nikashinikizwa kujiuzuru, hawakujali afya yangu. Na bado kwenye grupu la kada wa NCCR Mageuzi nimetukana matusi yote yote ambayo mnaweza mkayasema, na nimepata kashfa nyingi. Ni vile tu ni mwanamke strong, mwanamke ambaye ninajiamini, ndio maana nimesimama hapa. Na zote hizo intimidation ni za kunifanya mimi nitoke nje ya reli. Siwezi kutoka nje ya reli hata siku moja. Tutaendelea hivi mpaka tutajua kwamba ukweli ni upi, na hata hivyo ukweli umeshajulikana. Kwa maana hiyo, nyinyi ndugu wanahabari, mimi naomba mnipelekee hizi habari hizi kwa Watanzania wote wajue kuna unyanyasaji mkubwa, na nadhani walikuwa na guts za kuniita mimi mwanamke peke yangu kule, wakijua kabisa kwamba nita bow down. Na mimi nasema never ever, siwezi ku bow down. Tutaenda hivi na nitasimamia misingi na taratibu na katiba zetu tulivyojiwekea. Na sasa hivi chama kiko mikononi kwangu mimi. Martha Raphael Chiomba ninayoongea hapa ndio katibu mkuu wa NCCR Mageuzi, na tumeshindwa kuingia ofisini kwa sababu ya wao kuleta uuni, ila tutaingia ofisini. Ninawaandikia barua ya wao kurejesha hizo funguo. Watakapokaidi kurejesha funguo, taratibu zingine za kisheria zitafuata, kwa sababu sisi sio watu wa kutaka kuleta ugomvi. Si hatutaki kupigana, hatutaki nini. Tutafuata taratibu zote na tutaona tutazipeleka, tutatufikisha wapi. Ni wahase sana wakina mama. Najua kuna wanawake wengi huko mitaani, kwenye makazi, kwenye nini, wanapitia wakati mgumu. Lakini ninawaomba taasisi zote za wanawake zenye kutetea haki za wanawake wasimame na mimi. Pale nitakapopuliza kipenga ninaenda mahakamani, waje pamoja na mimi, tuwe pamoja. Kwa sasa hivi nina seek advice ya wanasheria, nitaangalia kitu gani cha kufanya. Lakini narudia tena, kamwe Sikubali kudhalilika au kudhalilishwa. Na wale wote walionidhalilisha mitandaoni wote na wenyewe nitadili nao, kwa sababu baadhi ya nani ya clips nishaziwakilisha polisi, baadhi ya nani ya message zilizotumwa za kunidhalilisha vibaya mno nimeshazipeleka polisi. Kwa kusema hayo naona niishie hapa kwa sasa. Ninakaribisha maswali mawili ambayo yatafocus kwenye issue yangu mimi na aliyekuwa mwenyekiti. Karibu.
Mimi naitwa Henry, niko TBC.
Ndio.
Mimi swali langu moja. Wamekudetain alafu wanakuintimidate mpaka leo hii, lakini wewe huoni kwamba ina hatari zaidi na sehemu bora zaidi ni kukimbilia polisi mapema zaidi kwa ajili ya uhai wako kuliko kuendelea kuseek advice?
Ndio.
Wanaweza wakatimiza haja yao wakati huo ukiendelea na process za kuseek advice. Kwa nini usiende haraka zaidi?
Ni kweli kabisa. Swala la polisi kama nilivyosema mwanzoni, nilianza internally kwamba hili swala tulishughulikie wenyewe ndani ya chama. Nilihusisha viongozi wote wakuu wa chama na tulijaribu kufanya maridhiano. Naibu katibu bara walikuwa na mazungumzo na mwenyekiti one to one, aliyekuwa mwenyekiti ndugu MBATIA, Protea Hotel kwa masaa mawili wakijaribu kutafuta reconciliation ya hili jambo, lakini aliyekuwa mwenyekiti alionekana kwamba hataki. Na hiyo haitoshi, hiyo tarehe 15 ambapo palikuwa na kikao cha kamati kuu ya maridhiano, afu wao wakakigeuza kukifanya ni kikao cha kumsulubu Martha Chiomba. Walikaa nje kabla hatujaingia kwenye kikao, makamu mwenyekiti Zanzibar ndugu mwenyekiti mwenye aliyekuwa mwenyekiti MBATIA na Com pamoja na Kahangwa, ndugu Kahangwa, waliongea na wakakubaliana kwamba haya mambo tunayamaliza vizuri. Lakini kilichotokea ndani kilikuwa ni vitu viwili tofauti, na huko ndani walinizalilisha sana. Na kwenye hiyo kamati kuu wanawake wako wangapi? Na wanawake sisi pia tuwepesi mno kufuata mkumbo badala ya kwenda kwenye kile kitu fact, kwa sababu fulani amesema hii haikutokea hiyo. Maana mara ya kwanza kabisa aliyekuwa mwenyekiti alikuwa anagoma, hajawahi kuniita mimi nyumbani kwake, lakini baada ya kubanwa ndo akawa anakubali, okay, nilimuita, lakini sio mimi niliyosema, sio mimi niliyemtaka ajiuzuru. Aliyetaka waliomwambia ajiuzuru ni Msabaha na ndugu Muro. Kadri siku zinavyokwenda hadithi zinabadilika. Alafu nasikitishwa sana na aliyekuwa makamo bara Mama Angelina, kwamba yeye badala asimame na mwanamke mwenzake, yeye ndo amekuwa mtu wa kwanza kunisigina, kunikanyaga. Na alikuja nyumbani kwangu nikiwa mgonjwa mahututi, hata huu mshono haujashonwa kwa mara ya tatu, maana huu mshono nimeshonwa mara tatu baada ya kupasuka. Na nilimwambia kila kitu. Alivyotoka hapo akalishwa matangopoli na aliyekuwa mwenyekiti, karudi kageuka na kuanza kunishutumu na kufanya vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo swala la kwenda polisi nimelifanyia kazi na nina arabii hapa nilipo, na pia na uzuri kwa kipindi hiki chote ambacho tuna malumbano ya pande zetu mbili, upande wa aliyekuwa mwenyekiti anagoma ku back down, na sisi tunatamani kuingia ofisini lakini wanatuzuia na mapolisi wamekuwa involved, na wenyewe wanaona. Kwa mfano Ijumaa tu nilikimbilia polisi, nimefika getini nawaambia fungueni mlango, fungueni mlango, fungueni gate nipite, kuna gari linanifukuza nyuma, na ndio akaniruhusu kuingia. Sasa kwa mwendo huu nani anahitaji ulinzi? Kati ya mwenyekiti ambaye anasema kwamba anahitaji TAKUKURU waende wakachunguze kule kwa, na TAKUKURU sijui wakachunguze kule kwake, au mimi ambaye watu wake wananifuata physically na wananipiga picha. Kuna wengine natoka nawaambia usinipige picha, chochote kitakachonipata wewe utakuwa answerable. Kwa hiyo naomba yani tusibadilishe maneno.
Usijifanye wewe unajigeuza kuwa victim wakati wewe sio victim. Victim halisi yupo na ninadunda. Hapana, haitawezekana hiyo.
Mwenyekiti, mimi na swali kidogo.
Karibu.
Nataka nifahamu ugomvi wenu ni nini hasa? Kwa sababu kuna tuhuma nyingi anazo, lakini ni zipi ambazo zimepelekea mpaka nyinyi kutofautiana mpaka mkawa kwenye maridhiano na nini? Source ni nini?
Sasa kwenye swala la nani la maridhiano, kuna tuhuma nyingi za chama ambazo zimewekwa. Kuna malalamiko zaidi ya 14 ya Mbatia na viongozi wengine wote.
Ya Mbatia.
Kwa hiyo kile kikao kilikuwa kinapashwa kizungumzie mambo yote, hali halisi ya chama, sio kupiki kitu kimoja ambaye ni katibu mkuu.
14 ni nini hizo? 14 umezificha au usisemi?
Yaani 14 kuna tuhuma za viongozi wametuhumiwa. Naomba kwenye hili nisiliongee zaidi, na ndio maana nilivyokuja nilisema nitabezi zaidi kwenye kile kitu changu ambacho nataka kukifocus, ambapo ni cha mimi na aliyekuwa mwenyekiti.
Lakini katibu mkuu, mimi na swali hapo.
Ndio.
Ilishatoka kauli kwamba kamati kuu ya NCCR imekusimamisha uongozi, na ndicho ambacho mpaka sasa mwenyekiti anasema.
Ndio.
Maana yake ni kwamba ile halmashauri kuu uliyoiongoza kule pamoja na makamu mwenyekiti Zanzibar ilikuwa ni batili, kwa sababu tayari wewe ulishasimamishwa uongozi. Utaratibu wa wewe kusimamishwa uongozi ulikuwaje?
Nashukuru kwa swali zuri sana. Kwanza nataka niwaambie mimi ndio katibu mkuu na sijasimamishwa na mtu yoyote. Na hilo naomba mlichukue kwa sauti kubwa tu, kwa herufi kubwa. Utaratibu wa halmashauri wa kamati kuu ambayo inasema ilinisimamisha mimi, ile ilikuwa ni kamati kuu iliyokuwa inadili na maridhiano. Alafu na mimi ndio niliitisha kwenye vikao kama hivyo, ajenda huwa ni hii moja tu, haijadili vitu vingine, inaenda specific kwenye kile kitu ambacho kimeitiwa. Alafu pili, isitoshe wajumbe wote baada ya kufanya kile kikao hawakutoa maazimio, mwenyekiti hakusema maazimio ya kile kikao. Alafu pili, tukienda ndani zaidi, aliyekuwa anakiongoza hata hicho kikao chenyewe ni batili. Mheshimiwa huyo anayeitwa nani, mwenyekiti, ambaye sisi tunamtambua kwamba aliyekuwa mwenyekiti, yeye ni mtuhumiwa tena namba moja. Utaongozaje kikao akati wewe ni mtuhumiwa namba moja? Aliyekuja mashtaka ambayo nachajiwa nayo yameletwa, tumeanza kikao saa 4, mashtaka yanaletwa saa karibia saa 12, sijui saa 1 usiku. Yalikuwa wapi yasitayarishwe tangu asubuhi au tangu jana yake? Na hayakutayarishiwa ofisini, yamekuja kwenye makablasha yao wanaoyajua wenyewe. Na isitoshe aliye present hayo mashtaka pia ni batili. Ana nani alikuwa anatuhuma. Sasa mtasemaje kwamba hicho kikao ni halali? Na mmemaliza hapo, mnapomtuhumu mwenzenu si mnamwambia tumekutuhumu, halmashauri kamati kuu imeamua 1 2 3. Wanioneshe wapi waliposema wameniandikia barua kwamba mimi ninatuhuma 1 2 3. Na karibu.
Asante. Katibu Mkuu, umezungumza kuhusiana, umetishiwa, umenyanyaswa, umetukanwa na kuna grupu unasema limeundwa na aliyekuwa mwenyekiti wako ama ni mwenyekiti wako, sisemi hivyo. Sasa nataka kujua, polisi umetoa taarifa, una mpango wa kufungua mashtaka? Maana umeomba vile vile kwamba kundi la wanawake waweze kuunga mkono katika hili.
Naomba nimelijibu hilo swali.
Taarifa ametoa, ana mpango wa kufungua mashtaka?
Ndio.
Anafanya mawasiliano na wanasheria wake, na endapo ataanza hizo movement, anaomba taasisi za wanawake zimuunge mkono.
Mama,
Sasa uko sahihi unazungumza wewe.
Na anaarabi mkononi.
Ile ni sauti inazungumzwa pale.
Eh?
Sisi tunarekodi ni watu wa radio. Wewe acha zungumze yule, simulizi sikuulizi wewe.
Kasema
Sijui naomba nijibu hilo Martha.
asante. Nalirudia tena kulijibu kwamba mimi kama nilivyosema ninawasiliana na wanasheria wangu, na endapo pale tutaona kwamba this is the right time kwenda mahakamani, tutaenda mahakamani. Na nimewaomba taasisi za wanawake, mitandao ya wanawake waniunge mkono kwenye hili ili tuweze kutetea haki za wanawake na wanawake wasiwe abused, wanawake wasinyanyaswe.
Kwanza tu kitendo cha mwenyekiti kusema kwamba hatujamwabuse, sijui hapa kwangu, sijui pana nini. Kitendo cha kuniita mimi mwenyewe mwanamke ambaye nilikuwa mgonjwa, nina siku 3 nikalazwe, nafanyiwa operation kubwa, hiyo ni abuse. Kwa nini wasingesubiri nitoke hospitali? Kwa nini wasingeniambia nije na mtu mwingine? Na kwa nini vikao hivyo vifanyike nyumbani kwake kwenye the so called ofisini kwake? Kwa nini tusifanye kwenye public?